ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Amma baad, tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tena tukawa tuko katika vikazi hivi, vikazi ambavyo vitatuletea manufaa, kwani ni vikao vya ukumbusho, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka sisi tukumbushane, lakini makumbusho yawe katika njia za kheri, kwa sababu watu wabaya na wao wanakumbushana. Na ukitaka kujua kwamba watu wabaya wanakumbushana, tena kazi yao ya kukumbushana watu wabaya huwa hawachukui muda. Kama leo inafika kukumbushana watu wa kheri mpaka ikabidi muda wakachoka, tungepumzika kidogo darsa yetu hii mpaka Ramadhani, tukaendelea na darsa zetu, kwa sababu shetani anapiga vita ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri wanapiga vita ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka na sisi mapambano ya vita hivyo tuweze kupambana nao, tuendelee na ukumbusho, kukumbushana. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, kwa hakika ukumbusho utawafaa ambao walokuwa na imani, utawafaa chaguo lao imani. Ukumbusho italeta manufaa. Sasa jambo hili Mwenyezi Mungu aliposema kwamba litatupa manufaa, lakini tukapewa sifa ili liweze kuleta manufaa, lazima tuwe na imani. Kwa hiyo tukiwa na imani ukumbusho utatufaa. Lakini cha ajabu, ukumbusho wa wale ambao uliokuwa haufai au ukumbusho wa maovu, hutakiwi kuwa na sifa fulani kwamba mpaka uwe labda mbaya kweli kweli ndio ukumbusho wa mabaya utakufaa. Ukumbusho wa mabaya anaweza kukumbushwa mtu ambaye ni mwema, lakini atakapokumbushwa mabaya mara anajiona ameingia kwenye kishawishi, mara na yeye kashakuwa mbaya. Kwa hiyo ukumbusho wa mabaya una kasi sana. Ukumbusho wa mabaya una kasi sana. Kwa hiyo mtu anapokumbushwa kwa mabaya, mara moja anaweza kuyakumbuka mabaya, na mara moja anaweza kuyaendea mabaya, na mara moja anaweza kuyafanya mabaya, na watu wakamshangaa, mbona huyu alikuwa si mbaya, leo ameshakuwa mbaya? Kwa sababu ya kasi ya ukumbusho wa maovu, kwa sababu ya kasi ya ukumbusho wa maovu. Tuone kwamba zile njia ambazo mja za kumpeleka katika njia ya hasara na kwenda motoni huwa zinavutia. Ujibatil janna bimakari, ile njia ya kwenda peponi huwa inachukiza. Ujibatin nari bishahawat, na yale mambo ya kwenda motoni basi mtu moja kwa moja huwa yana vivutizi, kuna vishawishi. Sasa hali hii tukiangalia tunakuta watu wengi wameshawishika haraka katika mambo ya maovu. Kwa hiyo uvutaji wa mambo ya maovu yamekuwa yana nguvu mpaka baadhi ya wema wanapungua, wanazidi kupungua watu wema kwa sababu ya vishawishi vya maovu. Na kwa vile wako wengi na kuingia kwenye maovu hakutaki sifa, lakini kukumbushwa katika mambo ya wema lazima uwe na sifa ya imani, ndo utakufaa ule ukumbusho.
Kama utakuwa huna sifa ya imani wewe na mimi, ukumbusho haufai. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kuna watu wengine hata kama watakumbushwa kwa kukosa sifa ya imani, ukumbusho wao umekuwa unakwenda vibaya. Kwa hiyo hii kukumbusha kuna njia nyingi. Yawezekana mtu akawa anaikumbusha hiyo imani, basi mtu anaweza kupata imani. Lakini ikiwa kama yeye mwenyewe hana imani, anaambiwa mambo yenye kuhusiana na imani, inakuwa hapo pana kazi kweli kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawagawa watu katika makundi mabaya sana. Inafikia mja, aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Mwenyezi Mungu anasema wako watu wamejiandaa katika maovu mpaka imefikia muda wamepigwa chapa. Chapa gani? Kwamba wao mawaidha tena hayaingii na sehemu ya imani hakuna. Aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ukiwaonya usiwaonye hao hawatoamini. Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu anasema kwa vile watu wamezoea maasi, hawakujiweka katika sifa ya imani, Mungu anapiga muhuri, Allah anawapiga muhuri. Na muhuri unapokuja kuna sehemu maalumu ambazo zile ambazo zimeingia matatizo kubeba imani, zimeingia matatizo kubeba ukumbusho, basi Mwenyezi Mungu ndo zile zile atakazokuzianzia sehemu zile zile. Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza sehemu ya moyo. Wa ala sam'ihim, anapiga muhuri katika usikivu wao. Wa ala absarihim, na katika uoni wao. Ghishawa, Mwenyezi Mungu ameweka vizuizi. Kwa hiyo kuna vizibo maalumu ili ukumbushe usipite tena. Sasa tunafikiria kwamba watu kama hawa hawapo, fikra zetu hivyo, tunafikiria kwamba watu kama hawa hawapo, na ndio maana tutakuwa tunapupa sana kutaka watu wote wabebe imani, wabebe yalokuwemo ndani ya imani, lakini kumbe kuna sampuli mbalimbali mbali. Kuna watu hata mawaidha hayaingii. Kama ilivyokuwa huwezi kuamini kama kuna watu wanaweza kufika wiki hawajakoga. Huwezi kuamini, sema kuna mtu anaweza kufika wiki hajakoga, haiwezekani. Unaweza ukamkuta mtu wiki hajakoga, na ukimtizama humjui, na pengine utampenda na utakuwa una mapenzi naye hali ya kuwa wiki hajakoga. Huwezi kuamini kama itafikia muda kwamba mtu anaweza kufika wiki hajakoga. Na ukitaka hayo ili upate taarifa kwamba mtu anaweza kufikia wiki hajakoga na bado ukawa naye na ukampenda na ukaona kwamba ni mtu wa maana sana, nakupa taarifa ndugu yangu, wale machangudoa wanaweza kufika wiki hawajakoga. Kuna baadhi ya wanawake waliokuwa masugu wanaitwa machangudoa, wanakoga kwa leso, wanakoga kwa leso. Tena wakati mwingine katika kukoga kwao kwa leso wamechukua na vibegi vyao wameweka hapa, mna vitaulo vidogo vidogo, hivyo vitaulo ndo vya kujifutia kwa leso, na vipafyumu viko pale pale. Unaweza ukakaa naye ukaona nimepata bonge la bibi, kumbe wiki nzima hajakoga. Kwa kutokana na harakati za mambo yake yaliyonayo, anaona kule kukoga pia kunamchelewesha. Na sio kukoga kwa hali ya kawaida au kujiweka maji kwa hali ya kawaida, yawezekana akawa hata ana majanaba yaliyopandiana, lakini ukimuona unahisi kwamba ni mwanamke mrembo, ni mwanamke mstaarabu, kama nitampata nitafurahi. Na kwa upande wa wanaume tena usiseme, ndugu zetu hao ndugu zetu ambao wanakula unga au wanaziita dawa za kulevya, yawezekana hata wiki mbili asikoge. Natoka hapo Ule unga wenyewe au madawa ya kulevya yananuka. Tena nsikilizie, ukikaa naye usikie lo kupuu lake. Lakini ni mtu wa mipango na madili. Unaweza ukawa una kitu chako ukamwita bwana niuzie, kwa sababu wewe huu mji unaujua. Hao ndio madalali wa hivi sasa, wale ambao wenye kula madawa ya kulevya, watu wenye wamewachagua kwamba ni watu sponsor kwa mambo yao, watu waweze kwenda mambo yao, wawe na lazima asema watu kama hawa kuwakosa bwana. Kweli bwana Mwenyezi Mungu ana hikima. Kuna watu wanasema hivyo, hatutokuwa wema wote. Yule bwana kuna jambo ukimpa haoni haya, mimi siwezi, lakini yeye analiweza. Yule amejitoa katika kuona haya kwa sababu kamkosea Mwenyezi Mungu, hamuonei haya. Ataona haya lipi jengine? Tuulizane kwa hawa wahuni ambao wameamua kuwa wasimuonee haya Allah, wataona haya kwa lipi jengine? Hata we na mie tushangae. Khatama Allahu ala qulubihim, wameshapigwa mihuri katika nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na katika usikivu wao. Hakuna tena masikivu ya kiimani, hakuna tena usikivu wa maneno ya Allah. Wa ala absarihim ghishawa, na kwenye vile vile usikivu wao hao wana kizuizi. Isitoshe tu kwamba ndo wana kizuizi ikawa basi, kwamba hawapati mawaidha ikawa basi, ina maana jambo hilo wamechagua wenyewe, si kama Mwenyezi Mungu ikawa tena kakurupuka tu kwa waja wake kuwapiga mihuri. Huu si muhuri tu wa ajabu ajabu bwana. Na tukisema mihuri si kama ya sheha, hii ni mifano ambayo tunatoleana. Maana leo mtu anasema Mungu ana muhuri, anasema Mungu ana muhuri. Sisi tunasema bwana watu siku zote mawaidha hata hatuelewi Mungu ana muhuri kaupata wapi? Tukizungumza vitu ambavyo wewe mwenyewe utaelewa. Tukisema muhuri ina maana ni sehemu maalumu ambayo Mwenyezi Mungu anatumia kwa mja wake baada ya kwamba yeye kashakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameshafunga mkataba, hataki tena toba, kwa sababu toba itafungwa, itafikia muda toba Mwenyezi Mungu hatokubali tena toba, lakini inafikia muda mja mwenyewe anaomba kwamba toba iwe basi baina yake yeye na Allah. Mja mwenyewe anaomba kwamba toba iwe basi baina yake yeye na Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka kwamba toba iwe basi, na kuwa toba basi ni katika hali hii. Khatama Allahu ala qulubihim, kashaomba kwamba toba iwe basi kabla ya muda wa kuzuiliwa toba kwa watu. Kwa hiyo inakuja hata kwa mtu mmoja mmoja. Jiangalie wewe na mimi, mpaka hivi sasa hatujatoa fursa hiyo ya kusema kwamba sisi itafikia pahala tuone kwamba toba kwetu sisi basi. Kwa nini? Si lazima mtu aseme kwamba mimi tena hapa nilipo, kwa vitendo kupandishia madhambi, ikawa mtu anapandishia madhambi na akakata tamaa akaona mimi tena Mwenyezi Mungu hansamehe tena, basi Mwenyezi Mungu anapiga muhuri katika nyoyo zake. Katika nyoyo yake Mwenyezi Mungu anapiga muhuri, na si kwa yeye tu, kwa mwingine yeyote mwenye mfano kama huo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoka hapo kwenye muhuri ambao atamgonga katika moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka vile vile muhuri, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Mwenyezi Mungu anaweka vile vile katika masikio. Kwa hiyo mwanzo ulioharibika ni moyo, ukitoka moyo anofuatia ni masikio kuharibika, yakitoka masikio kinachofuata kuharibika ni macho. Kwa hivyo hivyo vitu ni hatari sana, viungo hivyo katika kiungo cha mwanadamu. Atakapoharibika moyo, na ndo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuzungumza moyo.
Akauzungumza moyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumwangalia mja basi humwangalia katika nyoyo. Wallahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anawajua waja, ana ujuzi nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala waja wake ana ujuzi kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala azijua nyoyo zetu zote zote, hakuna hata mmoja atakayeificha nyoyo yake isijulikane. Nyoyo kila mmoja inajulikana kwamba nyoyo hii inapenda nini, itafikia wapi, mwisho wake nyoyo huyu, nyoyo ya mtu huyu itakuwa vipi, huyu atamalizia vipi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua tutakayopanga mpaka ikabidi kwa siri. Wa asiru qawlakum au wijharu bi innahu alimun bidhati sudur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yale ambayo mliyoyaficha mkanong'ona nong'ona kwenye nyoyo zenu au mengine mkadhihirisha, basi msije mkafikiria kwamba Mwenyezi Mungu ataganda kwa hilo, atababaika kwa hilo, kutakuwa na hukumu ya kigugumizi. Ikawa tena Mwenyezi Mungu hajui hata sijui nimpeleke wapi mja kama huyu, sijui nimpeleke peponi, sijui nimpeleke motoni, sijui nimpeleke wapi. Ikawa kama mtu anajadili kula chakula cha nyumbani kwake, leo mke wangu tule nini? Sijui tule wali, sijui tule sembe, tule kitu gani? Tena hapo wakurupuke tu watu kwa fikra zao, mida mjana tumekula pilau, leo tule muhogo. Tena naye leo muhogo si mzuri bwana, leo tungepata sembe. Sasa inatizamwa kauli yenye nguvu hapo, kauli yenye nguvu. Ikiwa bwana kashinda kauli yake kwa siku hiyo ina nguvu, tena ndani ya nyumba watu wote watakula sembe, hata kama watu hawalitaki sembe. Mungu hayuko hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko hivyo. Yeye yuko katika hali ya uadilifu, na hii kutuweka wengine wakawa maskini, wengine wakawa matajiri, wengine wakawa wanyonge, wengine wakawa walemavu, wengine wakawa vyovyote itakavyokuwa, basi huo ndio uadilifu wa Allah. Sasa ikiwa uadilifu wa Allah kuwaeka waja anavyoamua yeye, na mja na yeye awe mwadilifu kwa Mola wake, aridhike na alivyotoa maamuzi kwake Allah, kukuwekea maamuzi wewe na mimi katika hali hiyo ulio, uridhike wewe na mimi. Hiyo ndo sifa ambayo ya imani, ambayo imani yenyewe inakubaliana na tauhid. Uridhike wewe na mimi. Lakini leo watu hawaridhiki na maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameusema kuhusu moyo, akasema inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu amejaaliwa kijipande cha nyama, kila mmoja anacho. Kati yetu sote tuna kipande cha nyama. Laitani kama kipande hicho cha nyama kitatengenea, kwa uhakika kabisa mwanadamu ametengenea yote yote kabisa. Na kama kitaharibika, basi mwanadamu amefisidika. Elewa, si chengine chochote, si jambo jengine lolote, hapakuchaguliwa chochote. Chaguzi ni lile la mwanzo ambalo Allah alisema khatama Allahu ala qulubihim, kwa wabaya wakapigwa mihuri ndani ya nyoyo zao. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nyoyo ikiharibika, ameharibika mwanadamu yote, na kama nyoyo itatengenea, mwanadamu amefaulu yote, tayari ameshatengenea. Na ndiyo kazi ya dawa kuzijenga nyoyo, na ndiyo kazi ya taaluma watu kuhakikisha kwamba nyoyo zao zinabakia katika hali ya usalama ambayo Mwenyezi Mungu anaridhika. Kwa hiyo kuna watu hivi sasa hivi hawataki uchunguzi hata wa kuzichunguza nafsi. Kuna maneno wenzetu walikuwa wanayatumia na walikuwa wana maneno ya hikma na wanayasema yale maneno ya hikma.
Lazima wenzetu walipokuwa wakiyasema maneno ya hikma, yanasemwa kwa sababu ya uchamungu. Nyingine unaweza kukuta wala si hadithi, ni maneno tu, lakini kwa vile amezungumza mtu kwa ikhlas na uchamungu, basi yanaeleweka zaidi kuliko maneno tulokuwa nayo sisi, kwa sababu sisi hivi sasa maneno yetu tunarembea tu. Basi wenyewe walipokuwa wanakaa katika vikao, mara nyingi sana huwa wanafanyiana tathmini. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Sasa leo watu wamekuwa wanahesabu pesa, mpaka mtu anatembea anahesabu hela mfukoni. Da, na nimebakiwa na shilingi 2000 tu, leo nitakula mimi 2000 hapa kama sikwenda kupiga kirungu. Maana anajua wazi kwamba anapiga kirungu. Kwa hiyo leo au kwa zama hizi za kileo, wapiga virungu wamekuwa wengi. Wale askari wakati mwingine huwa wanapumzika pumzika kupiga virungu raia, lakini raia wanapigana virungu wao kwa wao. Lakini vya raia vinaweza kuwa vinaumiza wakati mwingine kuliko cha askari, unaweza ukakikimbia kikakukosa, lakini cha raia kikawa hakikimbiliki uzuri, maana ni wako wa karibu, na kirungu chenyewe si kama utamuona na kudunda nacho. Kauli ni ile ile ya kileo, kauli ni ile ile ya maneno ya kileo, kirungu. E bwana, una alfu hapo da. Sasa unahisi kakuumiza kidogo, una alfu hapo, ukizubaazubaa. E bwana, Mungu hataki kufanya hivyo bwana. Sie tunaambiwa tupendane, tupeane. Hebu nipe hiyo alfu. Heh. Sasa mzee unajipapasa papasa hivi, labda nikupe 500, si tatizo, wewe lete hiyo tano. Tano hiyo itachukuliwa itawekwa mfukoni. Hafiki sehemu tena hapo, mwingine kamkuta, oh, swaiba wangu bwana we salama. Na hii ndio maisha ya Zanzibar hivi sasa, kauli tamu na virungu juu. Bwana we salama, safi, mambo mazuri, mazuri. Na ndio maana imefika baadhi ya matajiri ukifika tu anakikwepa kirungu.